Tukifululiza hadi kaunti ya Vihiga, maafisa wakuu wa kaunti ya Vihiga na wale wa bunge la kaunti wamejawa na hofu kufuatia kukamatwa kwa afisa mkuu wa elimu Noel Malanda. Afisa huyo alitiwa mbaroni Januari tarehe 4 na makachero wa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kwa tuhuma za kuagiza hongo ya shilingi 200,000 ili aidhinishe malipo ya takriban shilingi milioni 2. Kadhalika, mwezi uliopita EACC iliwakamata baadhi ya wafanyakazi wakuu wa bunge la kaunti ya Vihiga wakidaiwa kuhusika na ubadhirifu wa pesa za umma. Akizungumza katika hafla ya ufadhili wa elimu inayosimamiwa na gavana Wilbur Ottichilo, kiongozi wa wengi katika kaunti ya Vihiga Manoah Mbugu alidai operesheni ya EACC ni njama ya kisiasa, akitaka gavana aingilie kati. Hata hivyo, gavana Ottichilo aliepuka swala hilo aliposimama kuhutubu, lakini vilevile akawapa motisha vijana kufikia ndoto zao za masomo.
Ile wale wamejitokeza kutuonyesha hapa wanajua nini, wanaweza imba, wanaweza fanya mazoezi gani ama wanaweza fanya nini. Tumeona they have displayed a lot of talent, na ndio tumeleta program ya competence based curriculum CBC, ili watoto kama hawa tumeona hapa wako na vipawa, talent tofauti tofauti, wanaweza kuzitumia ama wakifika mahali wanaweza kusiguza.